Kajala dadangu, wewe mtu mzima ovyo, wewe mtu mzima kisheti, eh? Ina maana wewe huoni aibu wewe? Uso wako hauna haya wala soni wewe, eh? Mbona unapenda kuwa, yani kuwa sijui niseme kitu gani? Maana hata mashabiki zako naona wanajuta kukushabikia wewe. Eh? Kukupenda sijui ndo kukunini wewe, eh? Hivi ile clip iliyovuja hapa juzi kati, mmetoka kweli, mmeenda kuspendi na mpenzi wako, basi ndo kakuchukua video na kufanyia massage na kwambia maungo yote nje umejiachia, na kwambia minyama tikitiki, na kwambia kaa tembo mtoto. Kitu gani namna hiyo dadangu? Huyo anakudhalilisha. Wewe umri umeenda, unakaribia kuitwa bibi. Itaendaenda itafika hatua huyo mwenzio damu bado inachemka, wewe ushazeeka, atakuacha, atachukua mwingine. Haya, wewe uone kama utakuwa umejitia aibu, fedhea dada. Muwe na mipaka. Sawa, mnapendana, massage watoto wanafanyiana. Ina maana nyinyi ndio wa kwanza kufanyiana massage hadi mkatufanyia vituko vile, mnatuonyesha maungo yenu, inahusiana nini? Kitu gani? Haya, huyo muwe na mipaka. Ifikie hatua usiwe unakubali kila kitu anachotaka yeye mwanaume, basi wewe unakubali. Anakudhalilisha, anakufedhehesha. Una mtoto wewe mkubwa, utaitwa bibi hapo ulipo. Haya, kama picha zile mmepiga, umevaa sijui ndo kinguo kile chekundu cha kuogelea, nakwambia ueleweki, umejiachia mama, makalio kama boga lokosa mbolea, mwenyewe unaona sifa, ndo kujikuta kwamba una shepo, ndo ni anakudhalilisha, anakutumia dada, anakutumia, anakudhalilisha. Hebu jaribu kwanza vitu vingine kuvibalance. Uwe na mipaka, mwambie hiki sawa, hiki sio sawa. Namna ile kitu gani? Mashabiki zako wanalalamika. Nini dada? Unajishusha, tena unajishusha. Alafu anakukosea heshima. Kingine wewe si ndo meneja wake? Sasa kwa nini anakudhalilisha namna hiyo? Jamani, jamani, jamani dada, unakosea, unapotea dada. Huyo damu changa bado inachemka, anakudhalilisha na kutumia na kuchezea, mwisho wa siku anaenda kuchukua ambao damu bado. Alafu tena wewe unabaki pale pale. Lo, huoni aibu wewe? Una haya eh? Uso basi umeumbwa na haya, uwe na haya wewe mtu mzima wewe, ushavuka kilomita zishasoma. Kitu gani unajirudisha nyuma, unajikuta kama mtoto wa juzi au jana? Lo, pole dada. Hapana, umetoboa mashabiki zako. Kwa hili umetoboa dada, badilika. Wewe ushakuwa mtu mzima, kilomita zimesoma. Mambo hayo waachie watoto. Haya, unafanya hivyo na mwanao afanye kitu gani? Mwanao afanye nini kama wewe unafanya hivyo? Kwa akifanya mtoto ataonekana mtoto hana adabu, hana discipline. Kumbe mzazi wenyewe pia adabu una.